Sasa hivi hapa utaanza kupita mitaani, utaniacha. Kula yetu itakuwa ile ile ya kusubiriana tena kupelekana mahotelini.
Hivi uko sawa kweli wewe? Una kile unachokiongea?
Kivipi tena?
Yaani unafurahi mimi niondoke nikuache wewe mpenzi wangu, eh? Na wewe unafurahi mimi naenda kwa mwanaume mwezio.
Agana na mapanya yako humo ndani ambao wanakumalizia nguo. Lakini sio mimi. Kwanza naomba uniache nipumzike, James.
Hey, habari yako shemeji?
Habari yangu poa shem lake, niambie.
Safi tu, za wapi tena?
Mimi nipo. Mishemishe kama kawaida, si unajua?
Nina bahati ya kuonana na wewe.
Nakwambia si mchezo, kama tulizaliwa tarehe moja.
Lakini shem, kuna jambo la muhimu sana afadhali nilivyokuona, nataka nikwambie.
Jambo gani tena hilo shem?
Sema tafuta muda unitafute afu tutazungumza.
Si uniambie tu shem, kama muda huu upo muda wa kutosha sana. Muda gani tena mwingine unaotaka?
Sidhani kama mazingira haya ni sahihi sana kuzungumzia hili swala kwa sababu ni la muhimu sana.
Shem, kwani wewe unataka tukazungumzie sehemu gani?
Hamna shem, popote pale, lakini nahisi tukiwa tumejipanga na tumejiandaa kuzungumza kwa sababu hii tumekutana kama emergency.
Shemeji yangu, sema mimi niko vizuri sasa hivi. Sema sehemu yoyote ile ambayo unataka tukazungumze, mimi niko tayari. Ukitaka twende apartment, ukitaka tukazungumzie hotelini, ukitaka tukazungumzie kwenye mgahawa mzuri pembeni kidogo kuna nyama choma, huku kuna supu, huku kidogo tunatupia tupia moja mbili tatu, eh? Sema, kwa sababu unajua shem, nikwambie kitu. Wanasema mchuzi unywe bado wa moto. Na linalowezekana leo lisingoje kesho bwana shemeji. Kwa hiyo kwa free, zungumza, mimi ni shemeji yako. Niambie.
Ni sawa shem, lakini sasa hivi niko busy sana. Kuna sehemu naelekea mara moja. Kwa hiyo tafuta muda tu nitafute afu tutazungumza.
Oh, sawa. Kwani wewe sasa unaelekea wapi?
Mishemishe shem.
Okay, sawa. Sasa mimi nitakupataje?
Leti nikupe namba.
Okay, sawa. Yaani shemu hapo ulivyoniambia hivi. Mimi napendaga mtu akiniambia kitu aniambia hapa hapa. Eh? Yaani hapa nitakaa sina amani kabisa yani. Nitakuwa nawaza hicho kitu, nawaza nawaza nawaza.
Usijali shem, tutaonana tutazungumza.
Sawa, basi mimi nafikiri nitakutafuta leo leo jioni nitakutafuta.
Sawa. Hakikisha unanitafuta shem.
Sawa, hamna shida shemu.
Sawa.
Tina, una nguo yoyote ya ziada hapo?
Ya nini?
Kama unayo mnisaidie.
Na mtandio tu. We vipi? Mimi ya nini?
Nisikilize sasa. Jifunike.
Sasa mimi siwezi kujifunika kwa sababu sisikii baridi.
Unajua ungenisikiliza ungekuwa umefanya vizuri sana. Kwa hiyo jifunike alafu nitakupa maelekezo mengine.
Una maana gani kufanya hivyo?
Tuachane nayo Tina. Mzee nilimwambia kuwa mdogo wako anaumwa na amelazwa. Kwa hiyo mliruhusiwa na mkaenda nyumbani. Kwa hiyo wewe ulikuwa hizo siku zote huko nyumbani kwa ajili ya kumuuguza mdogo wako. Kwa hiyo naomba tafadhali kama akikuuliza mpe maelezo haya ambayo nimekupa. Tusije tukapishana.
Sawa, haina shida. Nimekuelewa.
Aya. Unaweza ukaenda.
Baba, shikamoo.
Marahaba.
Za hapa jamani, nimekumisi sana babangu.
Yaani nashindwa hata nini nikwambie. Mimi nilikumisi zaidi ya wewe unavyofikiria. Huyu anajua. Saa zote namsumbua.
Baba sasa malalamiko yako nadhani leo yanakwisha. Nimekuletea mkwe wako. Nimemrudisha mzee wangu. Kama nilivyokuambia nitamfuata, nitamleta. Huyu.
Nimefurahi sana kwa kweli. Yaani kumuona kwake tu hapa, basi nahisi kila tatizo humu ndani itakuwa sasa limeshaondoka.
Hapa sasa hivi ningerudi bila kuja naye, ningeenda kupika.
Ah, ni kweli. Ugomvi ungekuwa mkubwa, sio kupika tu, ugomvi ungekuwa mkubwa. Bibi, vipi kwanza hali ya nyumbani?
Baba, namshukuru Mungu, mgonjwa anaendelea vizuri. Na nilivyotoka ameruhusiwa, kwa hiyo tukampeleka nyumbani, kwa sasa hivi anatumia tu dawa.
Ah, sawa sawa. Basi kama anaendelea vizuri na mimi ndo furaha. Furaha kwangu.
Nilienda na kumuona kabisa na mimi pia. Kwa nilivyomuona tuseme tu amepona. Yaani sio anaendelea vizuri, amepona.
Umefanya vizuri sana. Umefanya vizuri mno. Ukisikia ukubwa sasa ndio huo. Kabisa, huo ndio ukubwa. Unaposikia tatizo la mtu unakimbilia, unaenda kusolve, alafu unakuja kuendelea na mambo mengine.
Kweli kabisa.
Yaani hapo umenifurahisha zaidi.
Baba, kitu kingine ninachoshukuru, Ken ananijali sana, ananipenda sana. Kiukweli sijui nitake nini tena kwa Mungu. Maana akanipa kijana mwerevu, mpole, mtanashati, sifa zote za mwanaume anazo. Kiukweli nampenda sana Ken.
Nafurahi kusikia hivyo.
Mzee wangu mimi mwenyewe nampenda bwana. Yaani usije ukatia neno lolote, mimi mwenyewe nampenda. Si unaona mzee wangu?
Na ni kweli mmependezana, mmependezana. Mimi ndio maana kila siku mahusiano yenu napenda niyajengee ukuta yasije yakatetereka. Nataka muishi hivyo hivyo mpaka mzeeke, mkiwa na watoto wenu na watoto wawe na watoto. Ndio furaha kwangu.
Sawa baba. Nadhani sijui ni akabakae akapumzike kidogo maana.
Keli, siwezi kupumzika, natakiwa kupika sasa hivi. Babangu amemisi sana chakula changu, si ndio baba?
Nimemisi chakula chako. Lakini sio vizuri umetoka huko nyumbani na uchovu uliokuwa nao. Ni bora tu ukapumzike.
Mwambie wewe baba. Maana mimi nimemwambia kule njiani kwamba ukifika natakiwa upumzike.
Hapana bana, Ken, mimi nataka nikampikie baba.
Mwanangu, nisikilize mimi. Kweli chakula chako nakitamani na nimekimisi sana. Lakini ni bora upumzike. Pindi utakapoamka sasa, uko radhi kupika chochote, mimi nitakula.
Sawa baba, kama umeamua hivyo, mimi ni nani tena nikatae baba? Ndio ushaamua tena. Haya, mimi niko ndani jamani, napumzika.
Haya.
Ken, bye.
Umepoa tajiri. Eh? Kula kiatu kimeng'aa. Ah, kiatu hicho hakihitaji dawa baba, ni kufura tu. Pa, pa, fya. Ah, tajiri, chombo hiki hapa tajiri.
Mimi ya nini?
Nisikilize sasa. Jifunike.
Sasa mimi siwezi kujifunika kwa sababu sisikii baridi.
Kenny, Nikwambie tu, huyu atakuja kukupeleka sehemu iliyokuwa salama.
Ndio baba.
Usimwache.
Baba, mimi nishaga kuahidi hilo swala, halitokuja kutokea. Na mimi kitu kingine ambacho nakilinda sana mzee wangu ni furaha yako.
Kabisa.
Sasa mimi sitaki baadaye tena turudi nyuma, mambo yaanze kurudi nyuma tena kugombana. Hapana mzee wangu. Mimi nataka mzee wangu uwe na amani, uwe na furaha. Na mimi siwezi nikaacha mwanamke ananipenda kiasi hicho mzee wangu.
Basi hilo limeisha. Kwangu mimi ni furaha nikiwaona kama hivi, kwa sababu anakujali na anatujali sisi, haswa mimi. Mimi unamuona kama mwanangu wa kukuzaa, yani wewe unavyojiona na yeye hamna tofauti, sibagui. Tena naweza nikampa sifa nzuri sana ubinti. Kaacha watu wangapi huko na uzuri wake aliokuwa nao. Amekuongoza mpaka sasa hivi unaonekana mtu.
Baba bwana. Mimi mzee wangu nakuelewa sana. Nakuelewa na nimekuelewa. Na swala la kumwacha ili nimeona unaliongelea sana mzee wangu. Mimi naomba nikutoe wasiwasi. Siwezi kumuacha. Yaani siwezi kumuacha. Mimi mwenyewe baba, kwani si unaniona sasa hivi nimebadilika? Au niko vile vile?
Na kuogopa wewe ni kijana. Utakuja kurudia enzi yako ya usiku usiku ule wa manane. Mimi siutaki kabisa ule.
Baba, yale mambo yameshagaisha mzee wangu. Kwani umeshayaona yamejirudia tena?
Kweli sijayaona.
Alafu mzee wewe bwana unapenda kurudi nyuma mzee wangu wewe.
Kwa hiyo mimi kifurugobe.
Wewe mzee wangu, si kasema maneno mengine nikana kuvunjia adabu. Hapana bana mzee wangu.
Mimi kuna maswali kidogo nitakuwa nataka nikuulize. Kuhusiana na yule ndugu yako.
Maswali gani hayo?
Hivi yule ndugu yako kwa nini hataki kuoa? Kwa sababu nikimwangalia bado kijana mdogo, bado ana energy, eh? Babake ana hela, yeye mwenyewe yuko vizuri. Ni kwa nini hataki kuoa? Ana shida gani?
James bana. Kwa nini umezama sana ndani? Una maana gani kuniuliza hivyo?
Sina maana mbaya. Nimekuuliza tu nilikuwa nataka kujua. Sababu wewe ndio rafiki yake wa karibu.
Ni kweli kabisa. Yule ndugu yangu yule kiukweli kwa sasa hivi hana mpango kabisa na wanawake. Yaani hataki kabisa kusikia habari za wanawake kwa sasa hivi. Yeye amefocus kufanya kazi, atafute pesa, awe na maisha mazuri zaidi hapo alipo. Umeona? Hata mimi huwa najaribu kuongea naye kuhusu hilo swala, lakini huwa ananikatalia katu katu. Kwa sasa hivi hana mpango kabisa wa kumpa nafasi mwanamke. Ila tu yeye alichoamua kufanya tu hivyo, amchukue mwanamke aigize basi amridhishe tu babake. Ndio iko hivyo.
Kaka, unaongea kweli kabisa unayosema? Kwa sababu kwa mwanaume kabisa lijali, gentleman, alafu ana pesa, baba yake ana pesa, hawezi kukaa bila mwanamke. Au anaweza akawa na matatizo kidogo ya kiafya, pengine labda jogoo apandi mtungi. Kwa sababu unajua mimi ndugu yangu kiukweli hainiingii kabisa akilini. Yaani kwa ile hali alionayo anashindwa kuwa na mwanamke hata wa pembeni. Hapa kuna namna, sio bure.
James, wewe wasiwasi wako tu. Wewe wasiwasi wako tu, mimi nakwambia. Unajua kwenye maisha kila mmoja ana plani yake na kila mtu ana malengo yake. Umeona? Unaona mimi mwenyewe hapa. Mimi mbona sina mwanamke na sijaoa. Eh? Lakini maisha yangu yanaenda fresh tu. Kwa hiyo kila mmoja ana mipango yake. Lakini wewe hapo bado maisha yako unaungaunga, lakini una mwanamke. Unatanua fresh nini? Lakini bado hauna kitu. Kwa hiyo kila mmoja ana mipango yake ambayo amejipangia kwenye maisha yake. Aanze hiki, amalizie hiki. Wewe sijua labda anataka aweke mambo yake safi, baadaye akiamua ndo aoe.
Akiwa ameshatimiza ndoto zake.
Haya, sawa bwana. Acha nikubali hivyo hivyo kishingo upande, kwa sababu nyinyi ni marafiki na najua tu mnateteana. Ila kwa wewe, wewe nakufahamu vizuri sana. Kuniambia kwamba huna mwanamke, hilo swala ni la uongo. Sema utakuwa huna mwanamke permanent. Lakini kusema huna mwanamke kabisa, hapo unidanganye baba.
James, hebu funika kombe mwanadamu apite. Umeelewa? Alafu kitu kingine kaka, punguza. Mtu ukiwa unamchunguza chunguza hivi kama vile unamdadisi kuna kitu unataka umfanyie kaka. Vitu vingine unaachana navyo tu.
Ah?
Mm.
Haya. Ehe, shemeji, niambie, nimeitikia wito, niko hapa na kusikiliza. Na nishakwambia wewe ukiwa na shida yoyote, usisite niambie. Mimi niko hapa kwa ajili yako, niambie. Kuna mambo gani mapya?
Shemeji, mimi kuna jambo nataka nikwambie. Lakini sitamani kuonekana kwamba ni mchonganishi au ni mtu ambaye sipendi mahusiano yenu. Lakini ni jambo ambalo nimejaribu kulifikiria kwa upana. Nikaona tu shemeji yangu nikwambie, kwa sababu mimi na wewe tunaheshimiana kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikaona labda itakuwa sio vibaya. Lakini nitaka niulize kwanza kwamba Tina kasharudi au bado?
Sikuelewi shemeji, unazungumzia nini?
Usijali shemeji, utanielewa sasa hivi. Alafu mimi sikuwahi kufikiria kwamba shemeji yangu mjanja kama wewe unaweza kuruhusu kitu kama hicho. Mimi sikuwahi kufikiria kama shemeji yangu mjanja kama wewe unaweza kuruhusu mwanamke wako akalale na mwanaume mwingine, tena kwa pesa tu, akaishi naye. Mimi najua mbinu zenu zote kwa sababu mimi Tina ni rafiki yangu na ananiambia kila kitu kuhusu nyinyi.
Wewe hizi habari umezipata wapi shemeji?
Kwa hiyo unajifanya kama huelewi eh? Shemeji, najua ni aibu, huwezi ukakubali. Lakini kiufupi ni kwamba unageukwa. Wewe wanakufanya kama mtoto kila siku, wewe utakuwa kama mtoto hivyo hivyo. Kwa sababu sasa hivi mambo yashaanza kuiva kule ndani.
Eh?
Eh? Wewe wanakufanya kama mtoto. Tina na huyo mwanaume sasa hivi wapo kwenye mahusiano. Sasa wewe endelea kulala hivyo hivyo. Mwisho wa siku utakuja kukumbuka shuka tayari kushapambazuka.
Sawa, nimekuelewa shemeji. Nimekuelewa.